Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana, kazi yetu ndio hiyo hapo, kama ambavyo unavyoiona milango yetu. Kwa sasa hivi tunafanya installation ya kitasa, naweza kusema. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye zoezi la kuweka kitasa. Na kwa nini nimefanya hii content ya kuweka kitasa? Kwa sababu nataka nikupe ubora wa kitasa ambacho tunachokiweka. Kitasa tunachotumia ni kitasa cha paka. Kwa wadau wa ujenzi wanaelewa ubora na uzuri wa hiki kitasa, kina ubora wa namna gani na uzuri wa namna gani. Hichi kitasa ni kizuri sana, hata kwenye bei yake ni vitasa ambavyo ni vya gharama kidogo. Hivi vitasa vinaanzia shilingi 65,000 mpaka 70,000 mpaka 80,000. Kwa hiyo tukizungumzia kitasa bora kwenye milango, paka ni kitasa bora sana. Kwa hiyo tunakuwekea kitasa paka ambacho kinakuwa kina funguo zake takriban funguo 6. Na uzuri ni kwamba lina funguo za kutosha sana. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya installation ya kitasa. Baada ya hapo, mtu wa rangi yupo kwa ajili ya kuanza kupiga red oxide, halafu anakuja anapiga puti. Akishamaliza kupiga puti, tunaweka rangi yetu ambayo utakayokuwa umeichagua. Sasa ni rangi ipi ambayo utakuwa umeichagua? Baada ya hapo, tunakusafirishia mlango wako. Hii venti ambayo mara nyingi sana unaweza ukaweka glass, yani kioo. Kwa hiyo kioo, baada ya kufanya installation sasa kwenye mlango wako ndio uta choice kioo gani. Mwingine anataka kioo clear, mwingine anataka one way, yani anataka mtu akichungulia hapo asione ndani, mwingine anataka clear ili apate ile mwanga wa nje aweze kuuona. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kulingana na unachokihitaji, lakini sisi hapa kazi yetu ni kukupa kile ambacho wewe unastahili kupewa, lakini kilichokuwa bora, na kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha wewe unaishi mahala pazuri na penye kupendeza, basi kwetu sio kesi kukupa kilichokuwa bora. Na bwana, naitwa Mr House Decoration. Nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado hujasubscribe, fanya usubscribe.